Mimi nawe till I die, makazi yetu peponi.
Nani kasema?
Sina uwezo wa dolali, maisha yangu wapeche lolo, wasikutishe na magari yao, mina kasoro.
Let's go.
Yeah, Anakwambia verse ya pili anakwambiaje?
Noma.
Sikia.
Let's go.
Hii favorite verse. Hata moyo unaweza kupenda pengine, ila nimekuzoea wewe.
Dada sikiliza vizuri. Ndio umemzoea hatari.
Akili yangu inaweza kuwaza pengine, ila siwezi ishi bila wewe.
Ah,
Hapo nakwambia nikufiche ndani ya moyo wangu, nikuridhishe daima ubaki kwangu.
Come on.
Nakupenda kweli sikatai, nkiwa nawe akia Mungu najidai dai, uvae shela na mitinge suti tai tai, ubachela weka pending yani bye bye.
Wewe.
Ah yeah.
Haya sasa.
Atawalete noma.
Ata walete noma.
Noma. Walishakuletea noma nini sometime?
Walileta sana mwanangu.
Huwa wanaleta noma.
Huwa wanaleta mashakunaku.
Noma zili, nikwambie Jojo bana, kuna noma moja ishai kuletwa bana sehemu bana, ikawa hatari sana bana.
Huwa wanaleta noma.
Moze nasikia bana akaletewa noma, kaambiwa bana, chagua sasa unaenda wapi, huku au kule.
Mama yangu, mama ya kisanga hicho bablai.
Bwana babwe. Unasikiliza TheJoint180. Hili ni dundo jipya la Moze James linaitwa Noma. So kama una kitu chako chochote kile unaweza ukatuambia kwenye 0676915955.
Yeah man.
Production ambayo imefanyika ni ya Action Records pale.
Yeah man.
Producer ni Genie, Genie on the track. Bana Genie, tuanzie hapa kwanza mwenyewe.
Kabisa.
Aliikuta beat tayari imekwisha kamilika au wakati watu tunatengeneza ndo tukawa tunaitengenezea na beat hapo hapo?
Kwa sababu alituambia wanapiga one take, hahitaji kufanya mazoezi. Sasa yani mazingira gani hapo?
Okay, sawa. Hiyo ilikuwa hivi, yani ilikuwa ni vibe langu mwenyewe. Ilikuwa ni vibe langu kabisa. Yeah.
Na ngoma zake nyingi Moze James anasemaga ni vibe lako.
Ilikuwa ni vibe langu.
Yaani ana chop in. Kwa hiyo wewe ndo ambao unamdrive Moze.
Kabisa. So na drive.
Hapa tumepata jibu.
Sikiza. Iko hivi.
Na ndio maana anapendelewa sana Moze.
Iko hivi, iko hivi, iko hivi. Kama wanasema kwamba Moze anakuwa na mtindo mmoja wa nyimbo ambazo anazitoa.
Oh yeah.
Si ndio iko hivyo?
Yeah, true.
Lakini hapa ndo project ya mwisho kutoa mtindo huu. Hata kama utakuja kutoa itakuwa ni baadaye kidogo. Si umenielewa?
Okay. Oh yeah.
Project ambazo zitafuata tuta switch kidogo na ziko tayari ambazo tutazileta, mtazisikiliza, afu mtaona.
Okay. Oh yeah. Okay.
Mtajiuliza huyu ndo Moze mwenyewe au mwingine.
Na huyu ni chocolate.
Huyu ni chocolate.
Moze, idea ilikam vipi? Idea ilikujaje? Na story behind ni kwamba kuna mtu kaimbiwa kabisa hapa, yani kuna maisha halisi yanakugusa 100%.
Ndio maana umesema kuna hiyo verse ya pili favorite hapo.
Saizi
Umeimba hapa kwanza na kuona ume catch feeling.
nani kihisia yani, kwa sababu ni zamani uliteseka sana, sijui kwenye mahusiano na nini, kwa hiyo umempata mtu ambaye amekutuliza, umetulia, acha walete noma na nini, lakini uko hapo yani hutaki kujiondoa.
Ko acha tu walete noma.
Hii ni uhalisia wa maisha ya mwanadamu yoyote, especially mashabiki zangu sasa.
Maisha yako binafsi. Tuache hao wanadamu. Wewe sasa, mbona sisi ni mashabiki zako lakini hatujapitia hayo mambo?
Natukimbia, natukimbia.
No, unajua unaweza kuandika nyimbo ambayo inaweza kuwa inspired na maisha yako, lakini pia ukawa inspired na maisha ya mtu mwingine, afu ukaamua kukileta kile kitu chake kwenye muziki sasa ukakiwasilisha.
Okay. Okay. Oh yeah.
Ya, lakini sio kwamba ilikuwa ni maisha yangu kabisa halisi, lakini tu ni maisha ambayo unajua sio kila mtu anateseka kwenye mapenzi. Kuna wengine wana enjoy washikaji.
Kama mimi na enjoy.
Sisi tuna enjoy sana.
Kuna wengine wana enjoy.
Mimi nina raha sana, yani sikufichi.
Tuko in love. Wengine tuko in love
Yaani
Hey,
sana.
kiukweli wanasema niko deep.
basi hiyo ni special kwako.
Sasa
Niko deep na hii
Ni special kwa Traveler.
usikimbie.
kitu.
Kwa kama nyinyi mna
Niko deep na hii kitu.
Kama unaumizwa ni wewe na hilo balaa lako.
lakini
Sisi tuko in love huku.
Yani we are in love with somebody.
mimi sio kama naumizwa.
Anyway, sawa, tuje hapa.
Okay.
Tumeona Jini sasa hivi ana participate kwa asilimia kubwa sana kwenye ngoma zako nyingi sana.
Yeah.
Tumewaza na kuwazua kwamba tunahitaji kupata ladha nyingine ya mkono mwingine pia kutoka kwa producer mwingine, either ni ndani ama nje ya mkoa mzima wa Shinyanga.
Yeah, hizo mipango zipo.
Na tumefanya jitihada gani kuhakikisha kwamba tunapata hiyo vitu?
Mpaka sasa hivi sijafanya mipango, nisiwe muongo.
Okay.
Yes, kwa kweli.
Na huu mwezi mtukufu na kuna Kwaresma hapo hapo.
Yeah, sijafanya mawasiliano na producers wengine ambao wako nje, lakini wa ndani huku
Okay. Yeah. Yeah.
na project tayari na nani mdogo wangu G Brown.
Okay.
Oh.
Yeah, kutoka New Vibes, yeah.
Oh yeah.
Yes, japokuwa project bado haijaisha, ila Yupo katika maandalizi ya kuiandaa.
Sawa.
Yeah.
Sasa wasanii wa Kahama mmeingia kwenye mfumo mmoja ambao watu wanausikitikia sana kwamba umekuwa mbaya sana.
Haya sasa.
Okay.
Na hapa nahitaji uweze kutujibu effectively. Nisemeje?
Hivyo hivyo, uko sawa, uko sawa, uko sawa.
Kalimani, niko sawa. Shida imekuwepo moja, wasanii wa Kahama wakiwa wanaachia ngoma zenu, mnaenda pale kwenye editing pale. Mna edit si video hizi na nini video. Mna edit video alafu unaweka logo ya kituo chochote kikubwa. Alafu baada ya kutoka hapo, of course nakwambia seriously, ambacho tayari na hata kuna mmoja wenu alifanya hivyo, baadaye nikamwambia wewe bahati nzuri siku anaiweka hiyo logo, siku editor naye unajua siku ya kufanyia ni miti uteleza.
Hello.
Miti yote uteleza.
Ndiko kwa maana mtu anaamini anafanya promotion kwamba bwana angalia ngoma yangu imepigwa kituo fulani kikubwa, labda sehemu fulani kubwa. Kumbe bwana tumeenda tukafanya editing, tukachukua logo pale, tukapachika pale, tuna share na nini, tuna share kama kawaida. Unadhani ni system nzuri ya kupromote ngoma au wakati mwingine ndio unajishusha mwenyewe?
Hicho kitu mimi kwanza sijakutana nacho.
Okay.
Na kama ningekutana nacho huyo mtu ningemsikitikia kinoma. Na kwa nini ufanye hivyo?
Oh yeah.
Unajua sasa tatizo, umenikumbusha kitu kimoja. Wasanii wengi wa Kahama
Oh yeah.
watu yani kitu ambacho tunakifanya. Ila mimi sipo kwenye hilo kundi sasa.
Twende nao.
Yes. Tunafanya mziki kwa kutambia na sisi wanamziki. Sio, unanielewa?
Na hiyo tabia nimeiona kweli ipo.
Yes.
Yaani mtu anataka, kuna ngoma hata mnazozitoa zinawalenga baadhi ya wasanii wenu.
Yaani hiyo ipo. Yaani sasa kwenye kutoa hizo diss tracks sijui nini, mimi sisemei huko.
Bwana.
Maana yangu ni kwamba mfano mimi naweza nikatoa nyimbo.
Okay.
Lakini katika kutoa nyimbo namuwazia labda natolea mfano msanii mwenzangu. Najua huyu ni mshikaji wangu, hawezi kufikiria vibaya. Labda niseme namuwazia labda Haita Passion mfano. Labda nikitoa hii ngoma hii najua Haita lazima ikubali. Wakati kumbuka Haita ni mwanamuziki, sio shabiki yule.
Bana.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nakuwa nahofia msanii mwenzangu badala ya kuhofia shabiki yangu atanipokea vipi.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikisema kama niweke hiyo logo let's say ya kituo fulani, shida yangu mimi ni msanii fulani aone, sio shabiki. Sio, unanielewa?
Yes, of course.
Yes.
No, ndo majibu niliyopewa.
Nimuoneshe kwamba niko nimefika hapa.
Mpaka huyu kafika huku.
Ndio majibu. Of course kuna msanii amefanya hivyo. Mimi binafsi yangu nilimwambia, nilikutana nayo alivyonitumia. Na yeye sijui alikuwa anajua ubongo wangu na mimi ni wa primary wa shule ya yani la 6B.
Bala.
Nikamwambia ulichokifanya inawezekana ikawa ni nzuri kwenye wewe kujipromote, watu wakuone, lakini sio kizuri.
Watu gani?
Sasa sijajua watu gani ambao yao labda ndo hao wasanii anataka waone kwamba ngoma yake imefanya vizuri, lakini nikamwambia system nzuri ni yawe kutafuta connection ya hizo sehemu ili upate nafasi, but not fanya editing.
Watu gani? Na hiyo yes. Na hiyo kitu haipo kwenye kuweka tu hizo logo ya vituo fulani. Ipo hadi kwenye swala la views. Sio, unanielewa? Yaani mimi natoa nyimbo na wazia washikaji zangu kwa wasanii wenzangu kiona mbona nyimbo yangu haipandi inakuaje? Sio, unanielewa?
Na wewe inabidi tukuulize pia paka hapo. Siku mbili, siku tatu umetoa una views 2000. Moze James, tell us the truth.
Ngoja nimalizie sasa point yangu. Kwa hiyo mimi ninavyotoa nawaza views, wasanii wenzangu labda wataonaje?
Okay.
Mmoja katoa labda ngoma fulani mbona haijapanda? Kumbe mimi ninachotakiwa ni kuhofia mashabiki zangu sasa. Sio, umenielewa? Mimi sitaki nyimbo yangu iwafikie sana wasanii.
Oh yeah.
Umeelewa? Mimi nyimbo yangu nataka waisikie mashabiki. Wasanii siwezi kwenda nikafanya show nikawafanyia wasanii wenzangu.
Why enjoy now? Okay.
Nitafanya show kwa mashabiki. Umeelewa? Mashabiki ndio wananunua product zetu.
Oh yeah.
Kwa mimi ninachofanya, nafanya muziki kwa ajili ya mashabiki lakini sio kwa ajili ya wasanii wenzangu. Wasanii wenzangu tunachofanya kazi sisi ni kushirikiana.
Okay.
Yes, lakini sio kufanya ngoma kwa ajili yao.
Oh yeah.
Kuongelea swala la views kwenye nyimbo yangu,
Nyimbo siku tatu 2007 yani.
yes. Mimi hiyo naweza kusema kabisa kwa confidence.
Yeah.
Sasa hivi unajua muziki umekuwa una njia nyingi sana ya kufikisha kwa watu.
Yeah, true.
Okay.
Yeah, lakini kwa mimi ni binafsi niliangalia, mimi nikitoa audio mara nyingi huwa ni ngumu sana kwenda. Sana.
Okay.
Kwa sababu gani? Yaani nachoamini ni kwamba watu wengi bado hawajanifahamu. Kwa hiyo wanahitaji kuniona, au sio? Wanahitaji kuniona. Na katika kuniona ndo wanapata kabisa ile nguvu ya kuendelea kuangalia ngoma mara nyingi. Hiyo ngoma imekuwa na views wengi kwa sababu gani?
Oh yeah.
Kuna system ya kulipia YouTube.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Sio kulipia kuboost views, hapana. Kulipia kurun ad hiyo nyimbo yako, yani ukafanya kama tangazo, sawa, ukaipromote, sawa?
Okay.
Ukipromote au YouTube wao wana kipengele chao wanakiita sijui thumbnails kitu gani sikumbuki fresh,
Oh yeah.
Okay.
ambacho wao wanakiweka kama nyimbo yako unaweka kama tangazo kwenye sehemu ambazo ni tofauti tofauti.
Kwa maana inakuwa kama sponsored ya kama inafanyika Instagram.
Yes, kama Instagram mfano, yani wakulazimisha.
Wanatulazimisha tutazame, ndio.
Kwa hiyo mtu akifungua sehemu fulani Anakutana na nyimbo, akibonyeza tu ile thumbnail ambao wameiweka wao.
Yeah. Of course. Nimeiona pia hata kwenye Audiomack. Sasa hivi ukitaka
Oh yeah.
Yes.
kudownload kitu wanakulazimisha kuna kitu fulani usikilize.
Wanakulazimisha kufanya kitu, yes.
Yeah.
Yaani hata ukiforward akiforwardiki, yani ibidi
Hata Boomplay.
Mpaka ziishe zile sekunde ambazo
mpaka kiishe.
Mpaka hiyo.
anakuwa ameweka.
Yeah.
Sasa na wao YouTube wanafanya kitu kama hiko.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi nyimbo yangu hiyo nilikuwa nimeilipia promotion ya namna hiyo.
Kwa muda gani?
Lakini hiyo nimeirun kwa muda wa wiki nzima.
Ah.
Kuna package tofauti tofauti.
Okay. Sasa mbona hapa nimeona ina siku 3 tu alafu umeirun kwa muda wa wiki nzima.
Sasa tangu nimeitoa, yaani siku ambayo nimeiachia mpaka wiki.
Okay.